Mzee, naomba unisikilize.
Bella ndio chaguo la sisi wazazi.
Ah, baba, mimi siwezi kumuoa na huyo binti mnayetaka nyie, mimi siwezi kumuoa, mtamuoa nyie wenyewe.
Ebo, tunabishana mimi na wewe.
Sio mimi. Siwezi kuoa bana baba.
Allah, watu wa siku mbona hamna adabu?
Hey, baba. Kumbe upo hoi sana. Mungu wangu. Hey, na dawa umeshatumia? Si, pole sana babangu. Lakini umekula? Maskini ya Mungu. Hilo tatizo lako babangu nishakwambia basi mtafute mama mdogo ili na mimi kidogo afadhali uwe kama hivyo unaumwa unakuwa uko peke yako. Lakini mkiwa wawili afadhali babangu. Ngoja basi nikupikie. Maji unajitahidi unakunywa lakini. Kunywa maji mengi babangu. Ngoja nikupikie pikie hapa. Aya baba, pole sana.
Ah, Mr. John.
Aha, Chipaka.
Tajiri kubwa bosi.
Niambie, niambie, niambie.
Fresh inakuwaje mzee?
Eh, bwana shwari, mambo ni aje?
Safi, habari za kazi?
Eh, bwana nzuri ndugu yangu. Karibu tupo.
Ah, sasa nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Da, bwana, Wahehe wanasema unofu wa mtsombe mgati mlisi sina.
Baba mdogo. Baba. Unaendeleaje babangu, unajisikiaje na hali? Aishe, pole baba, ngoja nikupikie haraka haraka hapa. Ni wai wai na mimi kwa kuna watu niliwakopesha vijola vyangu, leo watanitambua. Leo hii watanitambua. Nataka baadaye tena nije nikupikie chakula cha jioni babangu. Wala hata usijali. Sasa babangu, wewe unajitahidi unakula kula basi, sio unaumwa tu afu unakaa. Umesikia baba?
Umeanza mambo yako ndugu yangu. Niambie.
Ikiwa na maana ndugu yangu, ukiniona nina furaha, lakini mwisho wa siku ndani ya nafsi yangu kuna tatizo ambalo lilonileta kwako.
Eh. Ndio. Ndio.
Ujio wangu bwana, mimi unafahamu kwamba naendesha chombo cha watu.
Ya, naelewa.
Ni miezi miwili sasa sijapeleka pesa ya marejesho.
Oh, ah, I see.
Msaada wangu bwana, nilikuwa nahitaji unisaidie kiasi cha shilingi 40,000.
40,000. I see. Basi sawa.
Ndani ya wiki moja nitakuwa nimerudisha ndugu yangu.
Sawa. 40,000 umepata.
Sawa.
Lakini cha kuzingatia ni marejesho.
Ndio. Wala haina shida.
Kwa sababu unajua pesa yangu mimi inakuwa inazunguka.
Sawa.
Kwa hiyo ujitahidi sana kwenye marejesho.
Sawa ndugu yangu.
Hilo halina shida.
Sawa.
Umesema 40,000 eh?
40 ndugu yangu.
Okay. Basi hapa.
Asante sana.
Basi kapige kazi ndugu yangu.
Bosi,
Wewe jitahidi sana kwenye
mimi nikutakie kazi njema pia na wewe.
tuko pamoja sana.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Haina neno.
Bosi, tajiri kubwa.
Haina neno.
Asante bwana.
Acha mambo yako wewe.
Anashukuru bwana ndugu yangu.
Karibu sana bwana.
Haya haya.
Haya, poa poa.
Unakula, unajitahidi, unakula, unameza dawa, maji unakunywa mengi. Mungu atakusaidia. Si unajua babangu tu, watu wenyewe tumebaki wachache tu mimi na wewe. Sasa baba, hapo ujitahidi uamke ule babangu. Inuka sasa babangu ule, ujitahidi sasa. Jitahidi babangu ule. Unajua ukila unapata nguvu. Hata madaktari wanashauri kila siku. Wanakushauri kunywa dawa, Kula kwanza ndo unywe dawa. Sasa babangu wewe. Ah, pole baba. Jitahidi babangu ule chakula hiki. Mungu atakusaidia tu babangu, utapona. Jitahidi tahidi baba.
Anifa.
Asante, mambo. Mambo vipi? Asante shoga yangu. Yaani mimi leo hata siingii ndani. Amna, yaani unajua kuna mkoba wako fulani hivi niliuona. Nataka unipeleke unaponunulia mkoba, maana hata sina mkoba rafiki yangu.
Kuna duka moja liko hapo, sijui lipo wazi. Lipo wazi shoga yangu.
Basi ndio nipeleke shoga yangu.
Karibuni wateja.
Asante dadangu. Zapa.
Ni nzuri za kwako.
Safi. Ah, tumekuja na shoga yangu hapa amenileta. Alikopoa kuna mkoba wake fulani hivi nilikuwa nimeupenda. Sasa akaniambia hivi hapa kuna mikoba mingi mingi. Ndio nikasema sasa nije nifanye nini? Nije nichague mkoba.
Kuna ule mkoba nilionunua ile juzi hapa. Sijui tunaweza tukapata wa design ile.
Ambao ni wa hivi.
Hapana, sio design hiyo. Ilikuwa design fulani hivi kadogodogo ka simple tu.
Huwa hapa je?
Hata huo hapo sio mbaya. Eti shoga yangu hapo unaonaje?
Ni mzuri sema lakini mimi sijaupenda. Sijaupenda yani labda huu hapa hivi.
Eh, huo mzuri.
Si unajua ile gauni yangu ile fulani hivi inaendana sana na huu mkoba.
Yaani mkoba rangi yake imekaa vizuri na wala hamna mtu alionao huu mkoba.
Imepoa.
Kwa hiyo lazima watakuja kuuazima tu hata marafiki zako. Kila atakaye kuona atakusema umependeza.
Ah. Kwa hiyo ni shilingi ngapi hapo?
25,000 tu bei ya kuuza.
Shoga yangu tupunguzie.
Hali ngumu, unajua sisi wenyewe tumenunua bei kubwa.
Na kuomba basi unipunguzie maana nitakuja hata siku nyingine kununua mkoba mwingine.
Ndio, lakini kumbuka.
Basi fanya 22,000.
Dadangu, hapa nipo na shilingi 20,000 tu. Yaani hiyo 2,000 naomba tu tutolee hata nipate hela ya bajaji hata kupanda bajaji maana ndo na 20,000.
Yaani hapo ndo nimekushushia. Ningesema kukushushia ningeshushia hata 23,000, lakini nikwambia 22,000.
Dadangu, yaani mpaka kuja kwenye hili duka lako. Yaani nimepita huko kote sijaona mikoba mizuri, hapa ndo nimeona kuna mikoba mizuri, naomba tu nipunguzie ifanyie shilingi 20,000 na kuomba. Yaani mkoba nimeupenda na sitaki kuuacha.
Basi leta hiyo 20,000.
Shoga yangu mambo si ndo haya.
Haya, bye. Haya, karibuni tena.
Joni, unakumbuka asubuhi kuna mazungumzo tulizungumza.
Be?
Yule binti Bea yule hujanipa mrejesho.
Sawa. Nimekumbuka. Kwanza ngoja niweke na maharage yangu chini. Mimi nakumbuka nilikuambia nitaenda. Sasa nimekwenda nikamkuta mama yake na mama Bea. Basi nikawa nimeongea naye vizuri, akawa amenikubalia, akasema binti wake Bella yuko tayari kuolewa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nifurahi sana.
Mama Joni, hizo ndizo taarifa nitakazozisikia. Kwa sifa ulizonisifia kwa yule binti na taarifa hizi unazoniambia kwamba tumepokelewa, hakuna habari, hakuna haja kuendelea na mambo mengine. Nachoshukuru kwa sababu una uhakika. Ulinitajia yule binti mzuri, mweupe, ana sifa, mcheshi, mwongeaji. Kuna haja gani ya John kututafutia ile ya Mungu ametuletea?
Yaani yule mtoto ni binti anayefaa kukaa kwenye hii nyumba. Yaani kwa sifa zake, huyu mtoto ndo anafaa. Ni mzuri, yaani ndo anayetufaa kabisa, akae kabisa kwenye hii nyumba hii.
Niachie hiyo kazi mimi nakaa na John.
Ndiyo. Utakaa na mwanao John. La, mtoto akija huyu. Hapana. Huyu mtoto malaika kwa hii nyumba.
Malaika. Huyu binti unamsema ni halali kwa sababu ndio chaguo letu. Sio Vanessa anakuja kutuambia sio shati, sio nitakushonea suti, sio nitakushonea suruali, sio ni gauni ni mdabwana mama. Binti mcharuko.
Bella ndio anafaa kwenye hii nyumba.